Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu wa kiufundi, tutaanza kwa kuangalia zana unazohitaji ili kufanikisha mchakato wa kubadili kibodi na betri ya MSI Stealth 15 mita. Zana hizi ni pamoja na screwdrivers za aina tofauti, pincers na vifaa vya kuondoa vumbi. Hakikisha unakuwa na eneo safi na lililo na mwangaza wa kutosha ili kufanya kazi yako iwe rahisi na salama. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako. Hakikisha unachukua muda kuangalia matatizo yoyote yanayoweza kuwepo kabla ya kuanzisha mchakato wa ukarabati. Unaweza kuangalia tovuti rasmi ya MSI kwa mwongozo wa matatizo au kutafuta msaada wa kitaalamu. Baada ya kufanya uchunguzi, zifuatazo ni hatua za kubadilisha kibodi. Kwanza, zima laptop yako na uondoe betri. Unapofanya hivyo, hakikisha unachukua hatua za usalama kama vile kuondoa vifaa vyote vya umeme. Hatua ya pili ni kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma cha laptop. Tumia screwdriver yenye saizi sahihi ili kuondoa screws hizo. Kumbuka kuweka screws kwenye sehemu salama ili zisipotee. Baada ya kuondoa kifuniko cha nyuma, utaweza kuona sehemu ya kibodi na betri. Kwanza, ondoa kibodi kwa kuondoa screws zinazoshikilia na kuondoa nyaya zinazounganisha kibodi kwenye motherboard. Hakikisha unafanya hii kwa uangalifu ili usiharibu nyaya. Sasa, chukua kibodi mpya na uihifadhi mahali sahihi. Unganisha nyaya na uweke screws za kibodi. Hakikisha umefanikisha vizuri muunganisho wote kabla ya kuendelea. Sasa ni wakati wa kubadilisha betri. Ondoa betri ya zamani kwa kuondoa screws zinazoshikilia na kuunganisha nyaya za betri mpya. Fanya uhakikisho kuwa umeunganisha nyaya hizo vizuri ili kuzuia matatizo ya umeme baadaye. Baada ya kumaliza, rekebisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote ulizoziondoa awali. Hakikisha umefunga kila kitu vizuri ili kuhakikisha laptop yako inafanya kazi kama inavyotakiwa. Mara baada ya kumaliza, unaweza kuanzisha laptop yako na kuangalia kama kibodi na betri mpya zinatumika ipasavyo. Katika hali ambapo unakutana na matatizo yoyote, usisite kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Kuna watoa huduma wengi katika soko la Afrika Mashariki ambao wanaweza kusaidia katika ukarabati wa vifaa vya kielektroniki. Kumbuka, kabla ya kufanya ukarabati wowote, ni muhimu kujua bei za soko ili uweze kufanya maamuzi bora. Tafuta bei za kibodi na betri hizo mtandaoni au kwenye maduka ya vifaa vya kielektroniki. Hii itakusaidia kuelewa gharama zinazohusiana na ukarabati huu na kuhakikisha unapata huduma bora kwa bei nzuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.